Katika siku za hivi karibuni, Marekani imekuwa na wasiwasi kwamba China huenda ikawa inajenga kituo cha kijasusi nchini Cuba, lakini China imetoa majibu yake kusema kwamba Marekani imeeneza uvumi kuhusu kituo hicho cha ujasusi. Serikali ya Cuba imekanusha ripoti ya habari za Marekani kwamba imefikia makubaliano na China kujenga kituo cha ujasusi wa teknolojia nchini Cuba. Likitaja maafisa wa Marekani wanaofahamu intelijensia iliyoainishwa, jarida la Wall Street limesema kuwekwa kwa teknolojia ya ujasusi kama hiyo kungeiwezesha China kukusanya mawasiliano ya kielektroniki kutoka kusini mashariki mwa Marekani, ambayo ni makao ya vituo vingi vya jeshi la Marekani, pamoja na kufuatilia safari za meli zake. Ripoti hizo zinasema kuwa China na Cuba zimeingia katika mkataba wa siri wa kituo hicho cha ujasusi kinachotarajiwa kujengwa katika kisiwa cha Caribbean ambacho kinaweza kufuatilia mawasiliano katika eneo hilo la kusini mashariki mwa Marekani. Hata hivyo, China imedaiwa kuilipa Cuba mabilioni ya dola kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho. Eneo hilo linajumuisha makao makuu ya kamandi za kijeshi za kusini na kati mwa Marekani ambazo zote ziko katika jimbo la Florida. Jarida hilo limeendelea kusema kuwa China itailipa Cuba mabilioni ya dola kuiwezesha kujengwa kwa kituo hicho, huku likinukuu maafisa wakuu wa Marekani ambao hawakutajwa majina. Lakini katika taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, naibu waziri wa mambo ya nje wa Cuba Fernandez de Cossío alizitaja ripoti hizo kuwa zisizokuwa na msingi. Amesema Cuba inakataa uwepo wa vikosi vyote vya wanajeshi wa kigeni ikiwa ni pamoja na vituo vingi vya kijeshi vya Marekani na wanajeshi wake. Wang Wenbin amesema hafahamu kuhusu suala hilo la kituo cha ujasusi. Wakati huo huo, katika mkutano na wanahabari alipoulizwa kuhusu kituo hicho kinachodaiwa kuwa ni cha kijasusi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Wang Wenbin alisema hafahamu kuhusu suala hilo la kituo cha ujasusi kabla ya kukosoa sera ya Marekani kuhusu Cuba. Wang ameonyesha na ameongeza kuwa kama inavyojulikana, uenezaji uvumi wa kashfa ni mbinu ya kawaida ya Marekani na mwingilio wa masuala ya ndani ya kimataifa mengine ni haiba yake. Kiongozi huyo ameongeza kwamba Marekani inapaswa kujitafakari na kukoma kuingilia masuala ya ndani ya Cuba chini ya kisingizio cha uhuru na kufutilia mbali mara kwa mara moja ya vikwazo vya kiuchumi, kibiashara na kifedha dhidi ya Cuba. Marekani imewekea Cuba vikwazo mbalimbali, lakini pia wakati huu nchi kama vile Uchina ambazo zimekuwa zikishirikiana nazo kwa muda mrefu zinaonyesha nia yake ya ushirika na nchi hizo. Hata hivyo, Wang Wenbin ameionya Marekani kwamba haipaswi kuingilia kati uhuru na demokrasia na kufutilia mbali kuendelea kuzifuatilia nchi hizo, kwani China haifuatilii uhuru na demokrasia za nchi za Magharibi pamoja na Marekani. Msemaji wa usalama wa kitaifa wa White House Bwana John Kirby amesema ripoti hiyo sio sahihi. Huku hayo yakijiri, msemaji wa usalama wa kitaifa wa White House Bwana John Kirby amesema kwamba ameona ripoti ya jarida hilo na kwamba sio sahihi. Kirby ameongeza kuwa kile anachoweza kusema ni kwamba wamekuwa na wasiwasi tangu siku ya kwanza ya uongozi ulioko madarakani kuhusu ushawishi wa China na shughuli zake kote duniani, hasa katika eneo hilo, akisema kuwa kwa karibu swala hilo. Aidha, kutokana na kile kinachoonekana ni ukaribu uliopo kati ya serikali ya sasa ya Cuba pamoja na viongozi wa Uchina, wanafikiri pengine Uchina inahitaji kujenga vituo hivyo vya kijasusi, na walitoa mfano wa puto la kijasusi ambalo lilidunguliwa na Marekani lililodaiwa kwamba lilikuwa ni la Uchina na ambalo lilidaiwa kwamba China ilikuwa ikiendelea na ujasusi wake kwa kutumia maputo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Usisahau tu kulike, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.